PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Tumeanza hatua ambayo ni extraordinary, ni kwamba hatujawahi kufanya. Kwenye swala la mafuta ya kula, nchi yetu tunatumia nusu trilioni ya fedha zinatoka zinaenda nje kununua mafuta ya kula. Juzi hapa Mheshimiwa Rais alikuwa anatangaza mgao wa zile trilioni moja nukta ngapi? Nukta tatu. Fikiria zile hela zinaenda kufanya nini nchi nzima. Alafu jiulize, kila mwaka nusu trilioni fedha zetu zinatoka kwenda kununua mafuta ya mawese Malaysia. Na ufunguo wa uzalishaji wa mafuta ya kula uko kwenye kilimo. Na kilimo kina kauli mbiu zake. Kilimo hii ni changamoto kwa walaji wa mafuta ya kula, lakini ni fursa kwa wakulima kulima mazao ambayo yanaweza kaleta mafuta ya kula. Kwa hiyo sisi tumeamua kwamba na kwenye Wizara ya Kilimo karibia kila kitu, pamoja hata tukiwa na kauli mbiu, lakini tunataka tuwe na mkakati kwa kuchambua ni nini kinakwamisha, alafu tunaanza kukitatua. Badala ya kusema tu lima alizeti, alizeti safi. Kwa nini hatulimi alizeti za kutosha? Baada ya kujua hilo, tunaenda kulitatua. Changamoto kubwa ya kilimo cha alizeti ni kutokupatikana kwa mbegu nzuri.
Kwa mantiki hiyo, ASA ya miaka mitatu minne ya nyuma ni tofauti kidogo na ASA ya sasa. Angalau sasa hivi tunaona mwitikio wa mbegu zetu kwa wakulima. Tumeongeza sio tu uzalishaji lakini ubora, na hili tumelifanya pia kwa kujenga maabara yetu wenyewe ya ubora wa mbegu, ambayo ile maabara sasa inatusaidia sisi kujikagua ndani na kuhakikisha mbegu zetu angalau zinafikia kiwango ambacho tungetamani kiwe kabla hatujazipeleka TOSCI. Hii imetusaidia pia, tumepunguza sana gharama za uzalishaji kwa sababu fedha tulikuwa tunalipa TOSCI alafu mbegu inafeli kidogo, tunaweza sasa kuzitoa zile mbegu ambazo zimefeli tukapeleka mbegu ambazo zinakubalika TOSCI kwa ajili ya kuthibitishwa ubora. Lakini pia tumeongeza uzalishaji. Miaka mitano ya nyuma tulikuwa tunazalisha tani 200, 550, lakini sasa hivi tumefika tani karibu 2500. Umeona? Kwa hiyo hii imetupa angalau nguvu kiasi kwamba tunaona kabisa tunaongeza. Lakini vile vile tumeongeza mashamba. Miaka hiyo mitano ya nyuma tulikuwa na mashamba matatu tu ambayo yanafanya kazi ya wakala. Sasa hivi tuna mashamba 14, lakini tunaongeza zaidi mashamba. Kwa nini tunaongeza mashamba? Tunaongeza mashamba kwa sababu jinsi population inavyoongezeka, maeneo ya kulima mbegu yanapungua. Kwa hiyo tusipokuwa na mashamba ya uzalishaji wa mbegu sasa hivi, ina maana ndani ya miaka mitano sita ijayo tutakosa maeneo ya kuzalisha mbegu kwa ajili ya chakula cha hii population inayokuwa. Kwa hiyo hilo sisi tumelichukulia kama kipaumbele, lakini vile vile tunaongeza sana matumizi ya yale mashamba tulionayo. Kwa hiyo sasa hivi angalau mashamba 10 tayari yanatumika na tunaongeza wigo wa kuyatumia angalau katika kwa ukubwa wake. Kikubwa kingine ambacho tunakifanya ni kuweka miundombinu ya uzalishaji. Wakati tuna miaka mitano ya nyuma tulikuwa tuna trekta moja tu la wakala linatembea mashamba matatu. Tulikuwa na trekta linatoka Msimba linaenda Mwere linalima Tanga linaenda Dabaga Iringa linalima. Lakini sasa hivi mpaka sasa kufikia sasa tuna matrekta takriban mapya 9 ambayo tayari na yote yana zana zake za kazi. Lakini vile vile tumeweka utaratibu wa kuongeza maeneo ya hifadhi. Tunajenga maghala katika mashamba matatu, tunakarabati maghala, Lakini tumeongeza pia maeneo ya kuanikia mbegu katika mashamba yetu, karibia mashamba 4. Katika mashamba mapya tumejenga ofisi, alikuwa hayana ofisi, nyumba za wafanyakazi. Kwa hiyo ni miradi ambayo iko ndani ya mwaka huu na tunaamini kabisa inaenda kubadilisha mtizamo wa kazi tunazofanya, lakini pia mwitikio wa wakulima kwa kutumia hizi mbegu ambazo tayari kutokana na mazingira tunayojenga yanakuwa na mazingira sahihi ya uzalishaji wa zile mbegu.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni